Angatomono kikeyewo ngakwek yo mi koret tangakwa. So kamache amwa kole gentlemen Mbrat, najua watu mi biik anaka chu mabeti yeta kang'alal, lakini tukikutana tu kwa kijiji kidogo kidogo kakamachane kemwae kole murecho akwek yo baba ng'om mkakuja na copies kwamba mkutano itwe kikochi biik copies. Murecho ngomwoi bichu kole mbo ng'o if yoko ACC nda ka DC kesho twende kwa ofisi yao angondo tena ninyi kiproseret anga ngoto kakeni kiam komaketo.
Asante sana mzee. Na huyo mzee ananikumbusha kitu. Huyo mzee ananikumbusha kitu kwamba because yeye anafikiria akuwe kwa team kabisa, na hiyo ni mzuri sana. So nataka nikuambie mzee kwamba kulingana na vile nilikuwa nimeeleza, Equalization Fund iko na CS huko, and then kuna advisory board, ukuja county technical committee, and then kuna sub county, alafu kuna ile sasa kamati ya chini kabisa ya Project Identification and Implementation Committee ambayo ilikuwa ni sisi. So nimekuambia kwamba fedha ilitoka advisory board ikakuja county technical committee. So kama kuna watu kabisa inafaa tuwaangazie ambao tulikuwa tumewaalika leo ili watupee habari, kwa sababu mahali tunatoka, mwenzako hapa amesema hakuna tangi ya maji. Kuna wengine wanasema tu walisema laying of pipes, pipes tu ikawekwa, hakuna maji, watu hawachoti maji vile ilikuwa inahitajika. So nafikiria tuko pamoja kabisa. Kuna mwenzangu pia anataka ku
Asante kamati pamoja na wakaaji wa maeneo haya. Natumai ya kwamba hii kaunti ya Bungoma ni kaunti ambayo tunaona ya kwamba sisi tungekuwa tumenufaika sana kwa miradi, na nashukuru wale ndugu na dada ambao tulianza pamoja. Tulifanya kitu inaitwa physical planning ya kutembea, na tulitembea Mount Elgon, maeneo ambayo ndugu hao wanatoka na kina dada, na tukaona ya kwamba kumbe kuna ufujaji wa pesa katika Bungoma County katika miradi zetu za equalization. Mimi naanza na nyumbani hapa. Mimi niliandikiwa ya kwamba nimejengewa tangi ya maji, wamelay pipes ambazo maji imekuja kuanzia Taburuet mpaka Kosho B, na pesa ambazo zimejenga hiyo tangi na kuleta maji kutoka intake ambayo imejengwa mpya kule msituni, pesa ambazo ziliwekwa hapo na contractor akaweza kulipwa, amelipwa milioni 14. Nataka sasa Solomon, huyu ndio anasimamia executive board yangu ya sub county kwa equalization. Sasa tuko na right person tunapozungumza mahali hapa ambaye yuko katika sub county wakiketi katika mkutano huo. So ni milioni 14,773,000 ambazo zilikuwa allocated na wamekula hizo pesa zote vile tunazungumza, ndugu Solomon. Nataka niseme ya kwamba niko na uchungu kama mwenyekiti na kamati na watu wa eneo hili. Pia Sambocho ni hizo the same amount ndio wali allocate Sambocho milioni 14,773, na hizo pesa zimetumika zote, ya kwamba Sambocho wanakunywa maji. So Sambocho, hiyo maji yenu mnajua vile iko. So nataka niseme jambo ya kwamba nataka tuamke eneo hili, tuamke eneo hili na kamati kwa ujumla, ya kwamba jambo ambalo tumeanza si kwamba ni jambo rahisi, ni jambo ambalo wengi wataenda mpaka wengine labda watakwama njiani, wanaogopa. Kwa nini niseme jambo hilo? Ya kwamba wengine wanapoona wanasiasa, kuna wanasiasa wana goons, na mnajua wale ambao wanazungumzia ya kwamba ndugu amesema hatutaogopa. Barua zilienda, nataka nijibu. Sisi tulichukua barua, nataka nianze na barua. Barua ilianzia county, ilianza katika ofisi ya finance minister Bonaventure Chenge. County Assembly tuliweza kupatia barua, tulitembea tukaingia hiyo ofisi tukapatia barua, tulipeana kwa county commissioner barua, tukaja chini DCC, ACC Mount Elgon wako na hizo barua mpaka ACC sehemu ambazo equalization zimeweza kuingia Kaptama ako nayo, Kopsiro sub county ako nayo, na tulipeana. Ikawa bahati mzuri, siku tulikuja mkutano, MCA amekuwa area, MCA amekuwa hapa juu AIC, Na ulikuweko sehemu hiyo, ulishuhudia na macho yako tukiwa hapo mbele. Alipewa barua ama hakupewa? Alipatiwa. Tulipatia MCA, tukapatia chiefs wote, lakini jambo la kushangaza wote hawaja attend meeting. Sasa hiyo kuna jambo ambalo utaweza kuchukua kama mwenyekiti ambaye pia uko sehemu ya sub county, na tumeona ya kwamba kama kuna tatizo mahali ipo ni kwamba kuna kitu fulani ambayo inaendelea katika eneo hili la Mlima Elgon, na tunataka tuweze kuchukua hatua, na kabla ya kuchukua hatua ni kwamba jambo hili mimi nimepigiwa na mmoja wa administrator, mmoja wa Kapkateny jana, ya kwamba nani ndiye facilitator ya mkutano huo. Nataka manager uchukue jambo hilo, nani ndiye facilitator ya mkutano huo? Wakimoba akanipigia pia the same call, zinafuatana dakika 10 baada ya dakika 10, ni kama wanafanya communication. Ni nani ndiye facilitator ya mkutano huo? Nikawajibu ya kwamba ninyi attend mkutano mtapata ni nani ndiye facilitator, lakini hawajapatikana. Asubuhi yule wa Kimoba akarudia kunipigia ya kwamba unipatie ukweli nijue ni nani ndiye facilitator. Nikamweleza wewe kuja kwa mkutano, wewe usijali. So kumaanisha kuna kitu ambacho wengi wanasumbukia kulingana na pesa hizi. Lakini nataka niwaambie wakaaji wa eneo hili, haswa nagusia location ya Nomorio, ya kwamba pesa zetu zimeliwa tafadhali. Si kwamba tunafuata kitu ambacho kiko katika account. Na walipoona ya kwamba kuna phase 2 imekuja, tukiwa Bungoma na ndugu Walter. No, tulikuwa na dada wetu Karo hapa. Tukiwa tukitembea moja mbili, ndiposa tukimbie Bungoma. Tunaambiwa ya kwamba mko habari na habari, MCAs wenu wameingia Nairobi. Wako sasa kwa ofisi. Yaani wanataka hii pesa ya phase 2. Sisi hatutachoka. Nataka niwaambie ya kwamba safari imeanza na tunahitaji tuweze kuwa na umoja. Kama ninyi wakaaji wa eneo hili mtakubalia viongozi wa kula pesa zenu na mkose miradi, ni ole wenu. Lakini nataka leo tusimame na wale wa makanisa, tusimame na wale ambao ni stakeholders wanaoona ya kwamba miradi iweze kuendelea katika maeneo haya. Tujue ya kwamba first phase hizo pesa zimeliwa tayari, na tutafanyaje? Ruhusu hawa kamati na wale ambao wanahitaji sasa waweze kuangalia afisi kuu, jinsi mzee hapa amesema tulienda mpaka Nairobi, tayari hatua zimeenda. Najua ya kwamba ndugu Godi, tunasema maneno au wananchi hawataamini. Wakati utatoa hiyo karatasi ambayo utawapatia miradi vile imefanyika, ndiposa watashangaa. Hiyo miradi imetengenezwa tayari, tuko na kopi hapa, mtashuhudia wenyewe na macho yetu. Na ninataka msimame na sisi. Mnatuunga ama hamtuungi wananchi? Sisi tumeanza safari kwa sababu hizo pesa zingekunufaisha wewe ufanye kazi hapa na upate pia riziki, lakini jamaa mmoja huko ama wawili watatu wamechapa milioni hizo zote. Tutapona. Naomba tu tuweze kushirikiana na tuunge mikono viongozi ambao tuko na wao. Na ndugu Solomon, nataka utembee sasa vile umesema hatua kwa hatua. ACC alikuwa mmoja ambaye alitusimamia tukichaguliwa mahali hapa, ndiposa ameona tayari
Amenipigia jana kutoka Eldoret.
yeye yuko transferred kule.
Sina haya kusema hiyo.
So nataka viongozi muone kumbe kuna kitu inaendelea, na yeye pia amepata call kutoka kwingineko. So naomba ya kwamba kama kuna sehemu, tafadhali tuungane kwa pamoja. Ndugu Owiti, karibu.
Hapa tu. You do.
Yes, kwa majina naita Wycliffe Kijana Ibei. Kwa jina la utani ni Owiti, ni mtetezi ya wanyonge. Leo hii nataka nisimame mbele yenu kuambia nyinyi ukweli ya maneno, jinsi pesa zilikuliwa za Equalisation Fund ambayo Mungu alituhurumia akasema sehemu zetu wale ambao wako chini nao pia wainuke wakuwa kama wengine. But kwa sababu shetani imekuwa anakimbia usiku na mchana, ndio haya maneno tuko tunalia mbele ya wananchi. Mimi kama mkazi ya Samboja, Wakati ya uchaguzi ya kamati tulichaguliana hapa Sendera na tukachagua viongozi ambao walikuwa watuwakilishe kwa upande ya maji, kwa sababu first priority yetu ilikuwa ni maji, na hiyo ilikuja na ilikuwa inasemekana ya kwamba ilikuwa inatakana tupewe milioni 14 kwa shock, milioni 14 zote zilikuwa milioni 29. But wakati ya Samboja ilipo machua, ikasemekana ya kwamba kazi inataka ianze. Assistant chief wa eneo letu ambayo kwa majina ni Dominic Naibei aliita wakaaji kidogo ili tuseme sana, ili tujue vile maji inataka ianze. Lakini wakilishi wale wa MCA sitting MCA ya Elgon Ward walipuuza. Tunapanga hii, tunaona simiti imeenda, mchanga inaenda. Kamati ya Samboja ikatupiliwa mbali, hao wenyewe wakakuwa kamati, wakakuwa foreman, wakaanza kazi yao. Na kamati wetu kama aswa chairman ambaye sisi tulichagua hakutambulika na wenzake, wakafukusia mbali. Kazi ikaanza kule intake. Ilipokuwa inaanza, hata PQ sisi kama wananchi wakazi wa Samboja kujua PQ haikutolewa maji. Mimi kama mkazi wa kule Samboja, vile maji ilianza na GI inchi 4, 2 pipes, ikafuatiwa na GI 3 inches, 3 pipes. Alafu from there ikaanza ikafuatia ya pipe ya plastic ambapo ilikuja mpaka karibu na tank ambayo si yao, ilikuwa miradi ya MCA ingine iliyopita bana kitaalamu Hilary. Walielekeza hiyo maji iingie pale. Wakati ilikuja maji ilikuja ikifika mahali ikakataa kukuja. Wakajaribu kureduce pipe ikuja 2 inch, ambaye tena hata hiyo haikufaulu kuingia. So as we are talking now, maji haiko kwa tangi hiyo ambayo sio yao. Na wakati huo walikuwa wanasema pesa ambazo hawa wamezipokea ni milioni 9. Sio vile inavyosema kwa hiyo karatasi ya kwamba milioni 14,773,138. So tunashangaa hiyo maji ilienda wapi? Maji hiyo pipe zikakwama pale na kila kitu kikakwama pale. Juzi wakati kwa ile high altitude walipofungua, governor mwenyewe alitangaza ya kwamba maji ni complete. Ndipo ikatufungua macho ya kwamba kumbe pesa tunatarajia pesa iingie itumalizie, kumbe maji inasemekana ya kwamba ilimalizika, miradi ilimalizika. So saa hii ninashukuru wale ambao wameamusa hii safari, na mimi naye naomba hii safari niwekwe ndani, tutembee na hawa kama mtetezi wa wanyonge ya kutokea kila mtu afaulu, kwa sababu Mungu ndiye alitangulia kututambua. Kwa haya machache nasema asanteni.
Asante sana. Nafikiria tunaenda vizuri, si ndio? Ehe, kuna mikono pale. Ama mngepata proposal tu bila ati fedha ilitumika mahali mnatoka.
Tusome ili
Yes.
An overview tu.
Yes.
Ndio, waja tu kidogo tu alafu tuende hapo.
Nataka niweze kuwasomeeni sasa vile pesa zetu zimetumika. Nitaanza na Kopsiro kwa sababu wakaaji wa Kopsiro wako mahali hapa. Kapkateny Ward, ya kwamba maji kuna shimo borehole drilling at Sacho Primary ambayo maji iliweza kuchimbwa ambayo iligharimu milioni 2.5 milioni.
Sijui kama Kapkateny eneo la Sacho kama kuna hiyo borehole, hiyo mtatuambia baadaye. Alafu pipe to water from main tank at Kamneru to Sacho Primary, Kipsacho Factory, Sango Primary and Sacho Dispensary ambayo iligharimu 4,400,000. Hiyo mtatuambia kama ilifanyika. Naenda Changeywo, kuna ndugu anatoka Changeywo hapa, ya kwamba health center sasa, ya kwamba kuna construction of maternity wing at Changeywo Dispensary. Atatuambia kama hiyo maternity wing iliweza kujengwa, ambayo iligharimu milioni 15. Mtatuambia kama hiyo maternity wing ilijengwa ya milioni 15, na hapa ni complete. Haya, na barabara pia ilitengenezwa sehemu hiyo kuanzia spot improvement of Kapkurongo Market, Rwanda, Kiptega, Chekwendo Road ambayo iligharimu milioni 11,431,000. Mtatuambia hiyo barabara ilikamilika? Juu hapa imekamilika. Nakuja Kapkateny, grading and graveling of Sango area Sacho Dispensary, ya kwamba kuna dispensary iliweza kujengwa sehemu hiyo, barabara iliweza kumwagwa murram tafadhali, ambayo inaanzia inakuja mpaka Sacho Dispensary, inakuja primary na inaenda sehemu ya Chepkeke area mpaka Masianga, ya kwamba iligharimu 8,625,000 na iko complete. Mtatuambia kama ilifanyika. Kuna grading pia na and graveling of land B Kopsiro Health Center Road ambayo iligharimu 2,360,000. Mtatuambia kama ilifanyika. Aya, Kopsiro sasa Chebiuk, ya kwamba water sasa, water construction of new spring at Kapkogos and Chebiuk Dispensary ambayo iligharimu 600,000. Mtatueleza kama maji haya yaliweza kukamilika. Alafu construction of water tank of Kubra Secondary School ambayo iligharimu pia 3,200,000, na hiyo ni complete. Hapa imesemekana ilikamilishwa. Health construction ya laboratory and two, hiyo ni laboratory na ward mbili kule Kubra ambayo pia iliweza kugharimu milioni 10. Yetu sisi tulitembea tuliona na macho, tutawaambia vile iko. Aha. Kuna pia barabara roads. Hiyo ni spot improvement of Cheptonon, Kaimugul, Kipsigirok penye Chair Lady huyu anatoka, Chebiuk, Cheptoror Land B Road. Ya kwamba hiyo barabara ilitengenezwa ambayo iligharimu 22,934,000. Utatuambia kama hiyo barabara ilitengenezwa. Na hapa iko complete. Haya, box culvert at Makutano Kabukwa Bridge ambayo pia ilitengenezwa iliyogharimu 11,766,924. Naingia Elgon Ward sasa. Construction of intake, laying of pipes kutoka intake, ya kwamba walijenga intake pia. Hiyo ni Koshok. Hiyo ni Sambocho, naanza na Sambocho. Ya kwamba construction of intake, laying of pipes, installation of fittings and training of community at Sambocho Water Project. Ya kwamba iligharimu 14,773,000 na shilingi 138 na iko complete. Hiyo ndio Lusaka alisema kule Chemoge. Mtatuambia kama iko complete. Tunaingia Koshok. Rehabilitation of gravity main fittings, water tank construction, laying of distribution lines from Taburwet to Koshok B ambayo iligharimu 14,773,000 na shilingi 138, na hiyo ilitumika na iko complete. Naingia Kaptama Chepkital Water, ya kwamba fence iliweza kutengenezwa Plant indigenous tree, kama mtatuambia mlipanda miti, miche ambayo ni ya indigenous. Clean the spring, construction of tank ambayo ni ya 25 millimeters cubic, construction of water tank at Labot Water Center ambayo pia ni ya 50 milliliters cubic ambayo iligharimu milioni 15,473,375 ya kwamba ni complete. Milioni ambazo zimetumika zote kwa ujumla ni milioni 137,839,000 na shilingi 232. Hizo ndizo pesa zimetumika na kwamba miradi zimefanyika. Mtatueleza baadaye. Asanteni.
Asante. Nafikiria jinsi mwenzangu amesema, yeye ni mojawapo ya kamati, si ndio? Na kazi ya kamati yenye ilikuwa ya muhimu sana ilikuwa ni oversight of the projects yenye ilikuwa ifanyike kwa kila sublocation, si ndio? Kazi ingine ilikuwa ni kuparticipate in public participation. Alafu ingine ilikuwa ni kuidentify projects. So ile yeye anasema sasa ni kwamba yeye anataka kufanya oversight, lakini sasa vile anaenda oversight hakuna project yenye anaona, si ndio? Ama iko project ninyi jamii? So that is the reason why sisi kama kamati tulisema kwamba hatuwezi kaa na tuko na miradi hewa. Ndiposa sasa tukasema kwamba kama kuna mradi hewa na sisi pia tuna haki ya kupata information. Siku hii ya leo tulikuwa tumewaalika wale wahusika ili tupate information kwamba hii maji yenye tunasema maji iko ama haiko, alafu veda zetu ziko ama haziko. So siku ya leo tulikuwa tunahitaji uwazi, uwazi kwa sababu mahali hizi miradi zilifanywa ni kwa jamii zenye sisi tunatoka, si ndio? So kuna mtu bado ako na jambo? Nafikiria tunaenda vizuri. Wacha nianze na huyo mzee alafu
Ninashukuru sana kwa sababu ya hii kamati kwa kuleta hii agenda siku ya leo. Ninafikiria
Majina pia. Songa alafu majina.
Kanyok.
kwa majina mimi naitwa Nelson Wambrua na nataka niseme hivi. Nyinyi kama kamati ambao siku hii ya leo mmekuja ili kutupatia mwangaza, mtupatie mwangaza na tuendelee mbele, tujue ya kwamba hii miradi wanaongelea iko wapi. Ni mimi mmoja ambaye wakati klipu ya gavana ilisema kule
Altitude.
tukasikia hiyo clip, na wakati tulisikia hiyo clip, ni mimi mmoja nilikanusha ya kwamba hiyo maji ambayo wanasema sisi hatuoni na hiyo mradi iko wapi? Mpaka mimi nikauliza ya kwamba kama ni ukweli ya kwamba hiyo mradi imekamilika, si njooni basi mtusindulie tukunywe maji. Hey, hiyo ndio kitu niliuliza. Njooni mtusindulie tukunywe maji. Alafu kitu ya pili ambayo nataka niongelee mahali hapa ambacho kinatuuma wakaaji wa Elgon Ward, sisi hatuoni mradi yoyote. Ile mradi sisi tunaona, ile tangi inaongelewa pale Sambojo, ilikuwa ni mradi ya kiongozi mwingine. Hawa wamekuja tu kutengeneza hiyo tangi kidogo tu, ni kama wanatengeneza na hatukuona maji. Sasa mnatuandikia kwamba it is complete. It is complete, na wamama wanataabika Sambojo, wanaenda mtoni. Kama hiyo maji iko, kwa nini wamama wasichote? Hiyo kitu ambayo inatushangaza mpaka sasa. Na hii kitu tunataka ninyi kama kamati ambayo mlichaguliwa ya Equalisation Fund Mlima Elgon, vile mmejitokeza leo, vile mmejitokeza leo kutoka Chebiuk, Chepkitale hapa Elgon. Kuna swali moja mimi nilikuwa nimejiuliza ya kwamba na kamati yetu iko wapi? Ingetupatia mwangaza tujue ya kwamba ni wapi tunaelekea, kwa sababu hii maneno imesemwa ni uongo mtupu, hakuna jambo lolote. Haya, mumetaja Sacho ati sijui nini ilimalizika, mumetaja ati sijui Kaimukuri sijui vitu gani. Hiyo maeneo yote sisi huwa tunatembea huko, mabarabara inafanana ile mabarabara inaenda kwa shetani.
Alafu mnatuambia kwamba ati mabarabara ililimwa. Hiyo wako wanatuambia nini? Hiyo ni uongo mtupu. Kitu ya mwisho, kitu ya mwisho, hii ni sehemu yetu, ni sehemu ambayo iko chini sana kimaendeleo, na tulikuwa tumesema ya kwamba Mungu ametukumbuka, hii miradi imekuja, eh? Hii miradi walisema ya kwamba inaenda miaka ngapi? Walisema ni kitu miaka 7. Ujue mradi ambao wanasema ya kwamba inaenda miaka 7, kitu ya kwanza yenye walisabulia sisi hapa walisema ya kwamba kitu ya kwanza ni maji, kitu ya pili ni barabara, kitu ya tatu ni sitima, kitu ya nne ni dispensary au hospitali. Kwa hiyo miaka 7 na zingine ongete biikab Elgon kile hii vitu ikienda mpaka sasa ya kwamba ipotee vile iko inapotea hivi. Sijui hiyo mradi itaenda kupatikana, sijui wakati Yesu atakuwa amerudi au ni wakati gani? Hiyo wasitudanganye, viongozi wetu wasitudanganye na kutufunga macho. Sisi tunataka tuone ya kwamba hii pesa ambayo wanasema ya kwamba ati miradi ilimalizika, hii pesa ilienda wapi? Kama iko kwa mifuko ya watu, kamati, tafadhali tunawaomba, sisi tuko nyuma yenu, tuko nyuma yenu. Mkisema haya, sisi tuko pamoja na nyinyi. Kwanza nimefurahia vile mmetaja kamati, mmeshikana as Elgon mzima. Mimi nimefurahi sana, lakini kitu ambaye mimi nataka niombe tena viongozi wetu, kama wataandika ya kwamba hii maji imemalizika vile wamesoma hapa, wakuje ndio turidhike, wakuje watusindulie hiyo maji, wamama waanze kuchota, tuanze kunywa. Hata tumechoka sisi, kila wakati mama niendee maji mtoni, kila wakati mama ni tumechoka. Tuanze kuchota maji kwa maboma yetu, tunaenda kwa bafu tunaoga. Basi tutasema ya kwamba viongozi mmetuambia ukweli, lakini kwa sasa tafadhali, sisi hatuoni maji na hiyo maji hakuna. Mbarikiwe.
Basi Bwana Yesu na asifiwe. Kwanza jina langu naitwa Macheso Peter Wekeza. Mimi ni mchungaji na hudumu na kanisa la ACK. Kitu mbaya tunasema ni mbaya na kitu mzuri tunasema ni mzuri. Hakuna maendeleo Mount Elgon mzima. Viongozi wetu wamezembea kwa kazi. Sisi tulichoka wakatuita mahali hapa kuchagua viongozi. Baadaye viongozi kutemwa kando na kutengwa wanapouliza ukweli. Hiyo ni jambo la kwanza. Mimi kama community wako shock sehemu hii. Mimi nilikuwa wa kwanza kutafuta kiongozi ambaye nilimchagua kwa sababu ya kuwakilisha maendeleo yetu inaenda sawa sawa. Baadaye akasema wamefuata mpaka kwa ofisi na wakasimamishwa, kusema ya kwamba mipango ya serikali ni polepole, haina mbio, subirini hadi mtakapopata ripoti. Huyo akiwa ni Isaac Kieni, huyo ni kiongozi yangu. Mimi binafsi nilimwendea, hatuogopi na tuko tayari kusema ukweli, na tutafata pesa zetu hadi ipatikane, na kama haitapatikana waliokula walaaniwe hata na usawa yao. Ni dhambi kubwa sana kutumia wananchi vibaya na kukula mabilioni ya pesa mpaka hata kaunti inapata heshima mbaya. Gavana hana maana kwetu. Kumbe ni shida ni kwa viongozi wetu wa sehemu hii. Mfano ma MCAs, tunataka watupatie pesa zetu tuone maendeleo, wamama wapande mboga hata kwa garden, wasiteseke wakienda sokoni kununua mboga. Kwa mfano tukiangalia hapo kwa Shok, hiyo tank iliwekwa mahali pale zamani sana, wakati ya makansalas, na hakuna maji ile imekuja sehemu hii. Kuna pipe ya 3 inches ilikuja ikazimia pale juu kwa shule primary, Koshok Primary School, ikakuja kwa hospitali, hiyo pipe ilipasuka, wakaweka juu ya mawe ya plastic. Sasa hospitali haina maji, wanatega ya mvua.
Mgonjwa anaweza kunywa maji ya mvua ambayo iko na kipindupindu. Hata kama tutanyamaza tufiche ukweli, tunataka village admin na assistant chief, kama wanapenda mahali ya kupigiwa makofi, hapo tumechoka na kupigia watu makofi. Sasa ni wakati ya kwenda direct kwa maofisi kusema na kulia haki yetu, na sisi tuko tayari, hatutakubali kunyanyaswa kwa miaka hii, na kama haki yetu haijapatikana, hata kupiga kura itakuwa ni ngumu. Tutapiga kura ya kuchoka. MCA wetu juzi amekuwa hapa Kibietu, nashukuru cha mno. Hata kama ulidhulumiwa, ulipeana barua ya ukweli, wanakuja kutuzindulia maji na ni kutoka tuko ndani ya nini ya wa forest hadi kwa tank, hata wanaanzisha barabara mpya ya kuleta maji kwa mlio. Wakati aliulizwa swali, hiyo maji utaunda ikuja mpaka nje ama itatoka tu forest hadi kwa tank? Akasema inakwama kwa tank. Hiyo tanki hapo ya kuleta sisi kwa boma inatoka wapi? Na hakutuangazia mwangaza, tumepewa pesa kiwango hii ya kuanzisha hii project ambayo tulikuwa tunaanza leo. Alificha. So kamati yetu ya Mount Elgon mzima kwa kila ward tunaomba tuambatane na tukue kwa sauti moja. Kama kuna kamati ya hospitali, kama umesema ya kwamba kuna maji, akuja na aseme ukweli kuna maji, na kama hakuna, tutanyamaza hadi lini? Watu wawili wapigwa mawe na sisi tunaona wakiwawa, itawezekana? Haitawezekana. Na tuko tayari na tutatembea bila kuogopa, kwa sababu kuna watu wanaogopa kusema ukweli. Mimi siwezi ambatana na MCA ati nimpigie makofi anipatie shilingi 50. Ni ya kazi gani? Itatosha familia? Itatosha mahitaji? Haiwezi. Ni lazima Mount Elgon ionekane ni Mount Elgon ambayo iko Kenya. Sisi tunaonekana ni kama sio wa Kenya, tunatumiwa vibaya. Kama kiongozi kama huyu mwenyekiti aliteuliwa na yeye haonekani, haheshimiwi hata na hao viongozi. Sembuse mimi mtu huyo wa kawaida ninaheshimika? Hiyo ni tabia mbaya, na tunalaani hizo kitendo, na tunataka tujue hii pesa ilizimia kwa mkono ya nani. Hapo ndio sisi tunataka. Tukipata hapo, basi pesa yetu tupewe, itoke kwa mikono yao, iletewe kwa hii kamati, na twende tuanze kazi yetu. Tumechoka na hao, hatuwaamini sasa. Tunataka kwa kaunti wa form, kama ni kamati, wapewe pesa yao kwa njia yao kama idara ya kusimamia project kwa kila ward. MCA abaki tu kutetea, lakini si ndiye anapewa pesa. Hivyo tumekataa, tumechoka na wao. Nambarikiwa sana.
Asante sana. Nafikiria tuko tunaenda vizuri, si ndio? Sisi kama kamati ndio hawa sisi. Sisi tumekuja kwenu kwamba vile tulitengwa, vile mlituchagua, tukajaribu kufanya ile kazi sheria ilikuwa inasema equalization fund, lakini tumefuata mpaka tukasema hatuwezi fata tena, tukuje kwenu tuwaambie kwamba hapa imekuwa ngumu, si ndio? Ndio tutembee pamoja.
Yes.
Na nataka niwaambie kwamba hii pesa yenye ilikuwa allocated haiwezi rudi mahali, haiwezi rudi mahali. Hiyo pesa lazima irudi tufanyie kazi. Nimeona mzee ameongea kwa uchungu sana, kwa sababu unajua sasa there is no value of money. Value of money inasemekana kwamba pesa ifanye kazi ile inahitajika. Na sasa tukisema sasa hii pesa ilifanya kazi fulani na hatuwezi ona hiyo kitu saa hizi. Angalia saa hizi mvua imetukataa. Hakuna maji saa hii mahali popote. Kama ilikuwa ni mambo ya pipes, walilay pipes, hiyo pipes haina maji. So sisi kama wanakamati, kwa niaba ya wengine, sisi tutasimama kwa ukweli, na sisi tunasema kwamba hatukuhusishwa, tulichaguliwa na tukaachwa pale pale. Ndio kwa sababu sasa sisi pia sasa tunasema kwamba tukuje kwa jamii ndio tuende pamoja. Alafu next ni wewe. Karibu.
Kwa hivyo Bwana asifiwe.
Mimi naitwa Steven Naibei, nilikuwa nimesema mchungaji kama kanisa yetu ya Kibaptisti, na nataka nishukuru kwa ajili ya hii kamati ya maji ambayo ilichaguliwa hapa. Na kabla hawa kamati hawajachaguliwa, kulikuweko na vita hapa Sendera kali sana, sababu watu walikuja wakaulizwa maswali ya kwamba mnahitaji maji ama mnahitaji stima. So watu wakagawanyika mara mbili. Wazee wakasema kwamba tunahitaji maji, vijana wakasema tunataka stima. Haswa sehemu hii hapa Kaptumo ndani hapa hakuna stima hata kidogo, na hata hii soko yetu ya Sendera ni manyumba mawili tu ndio iko na stima na mawaya ya stima ndio inapita hapa. Kwa hivyo vita ilipoanza, kuna mwalimu wetu hapa anaitwa Mwalimu Raini, alikuwa anapigania sana maneno ya stima. Akasema kwa sababu stima inaweza kuwa bei rahisi kidogo, tupewe stima ili maji ije phase 2. Lakini Raino akafukusiwa mbali na maneno ya maji ikafaulu. Nafikiri mzee Ndobe alikuwa kwa upande ya maji, na wakasema kwamba wamekubaliana na maji hapo, wakachagua Barasa Kipurui. Mimi nilikuwa nauliza Barasa kila wakati ya kwamba wewe ulichaguliwa uwe mtu kati ya watu ambao walienda kula pesa yetu ya maji ama mlikuwa na njama gani? So Barasa pia hakuwa anakuwa muwazi kusema ya kwamba pengine pesa haijatoka. Alikuwa anasema tu kwamba watu tunafuatilia hiyo project. Kwa hivyo nashukuru hata leo hii walipotuambia kwamba kuna watu wanakuja sehemu hii, watu ya Equalisation Fund wanakuja hapa. Tumekuwa tukiongea hapa kwa barabara tuseme kwamba leo kuja tuambie hii maji ambayo walikuwa wametuahidi miaka ile ya nyuma iko wapi? Kwa sababu saa hii hatutarajii sasa mradi tukuje tuambie kwamba mnaletewa maji. Tunatarajiwa tuambie kwamba kuna project nyingine mpya inakuja mnataka mpewe. Kwa hivyo tumekuwa na hasira sana, lakini kwa sababu hawajakuja, tunataka tushukuru hii kamati ambayo imeanza. Kenya hii kuna machineries ambayo inafanya kazi. Tuko na watu ambao wanasimamia maneno ya ufisadi. Ninyi kamati ambayo mlichaguliwa leo hii, sitataka tupatie nyinyi uwezo ya kwamba muingeni kwa hiyo maofisi mpige report ya kwamba kuna pesa ya wananchi ambayo imekulwa, na wafuatilie pesa ilikulwa na nani, na hiyo pesa irudishwe ikuje ifanye kazi. Nafikiri ni hayo tu.
Asante, pesa irudishwe. Alafu wewe sasa next.
Kikastes nilisema mimi naitwa Joseph Kiptek. Akas ng'olole biik chechang Kiswahili. Lakini mawetengani yoto. Naitwa Joseph Kiptek kutoka sehemu za Changeivyo location, na mimi ni mwenyekiti wa dispensary zahanati
Songa mbele kidogo ndio sauti ishike.
ya Kipsabula. So kukuja kwangu hapa nilikuja baada ya kusikia kwamba kamati ya Equalisation Fund ilipokuwa ikifuatilia mahali pesa zilikuwa zimeallocatiwa, wamegundua kwamba hizo pesa zilikuja na ikawa kwa mkutano ya gavana mahali Chemoge alitangaza kwamba wametumia hiyo pesa mpaka akataja hospitali ya Kipsabula. Na nilipopata habari kwamba wamepanga serikali katika karibu nzima ya Bungoma kuja kujibu maswali kama pesa zilikuja na huko imejulikana wamemalizia hiyo miradi na miradi chini haipo. Tukuje pamoja tuulizane, watupe jibu. Nikakuja kwa hii siku. Kwa hivyo kwa sababu hawajakuja, ni heri sisi tuseme majungu tulio nayo kusikia serikali ya watu ambao tuliwachagua wengine ni viongozi kusema uongo kwamba miradi iliyopangwa kwa pesa ya equalization kwamba ilifanya kazi na hali hatujapata. Kwanza ningependa kusema kwamba ni aibu kubwa kwa serikali ya kaunti ya Bungoma. Kuna tabia fulani mimi nimekuja kugundua inayoendelea katika serikali ya Bungoma kwamba hata kamati ikichaguliwa wanachagua for formality, lakini haihusishwi kulingana na malengo yale walichaguliwa juu yake. Mfano mzuri ni hospitali yangu ya Kipsabula. Tulipopewa barua ya kufanya kazi, Inaitwa appointment letters. Ile terms, yani ile sheria iliwekwa terms of service ya hiyo barua, sio yale mambo yako kwa hiyo hospitali. Na wakati wamebadilisha hiyo, ilikuwa mwenyekiti awe signatory kwa books of accounts, ilikuwa treasurer ako awe signatory kwa transactions ya pesa ya hospitali. Na terms hiyo ilikuwa kwamba kuidhinisha mambo ambayo inapangwa na county itakuwa inaidhinishwa na kamati ikiongozwa na mwenyekiti. Lakini baadaye, baada ya pesa kuonekana hiyo mambo imekamilika, walibadilisha hiyo kitu. Daktari akakuja na simu ya kusema kwamba si hivyo sasa, ninyi wewe chairman hawet si signatory tena, wewe treasurer si signatory tena, ati signatory atabaki moja daktari wa hiyo hospitali yetu hapo, alafu wapi Cheptais kwa sababu county kuna representative atakuwa signatory, alafu kwa ofisi kubwa ya afya Bungoma kutatoka mtu kwa finance ambaye atakuwa signatory. Alafu mimi nilisoma kidogo, na niliposoma kidogo nikajiuliza kwa akili yangu, sasa kama umeandikia mtu barua na terms na sheria za kufanya kazi na umebadilisha, si anahitaji barua ya kuonyesha kwamba umebadilisha masharti? Inaitwa kuprovoke ile sheria ulimpa, ili anapokaa ajue kwamba si hapa na ni hapa. Hiyo kitu hakuna. Nikaona hii kitu ya kubadilishia kwa simu bila kwa maandiko ya mtu kupewa barua, hii ni kama tabia ingine ya wizi. Hata haingefaa nitaje ni wizi, lakini hiyo kitu inanipa uwezo ya kutaja kwamba ni sehemu moja ya wizi. Nilikuwa nikiongea na ward manager, nikauliza ni hospitali zote za Kapkateny ambapo hii mambo ilibadilishwa? Akasema sijui, lakini sasa yule daktari alikuwa ananiambia ati hospitali zote wamebadilisha, wale kamati sio nini, sio signatories tena. Na ujue sasa barua yako inasema wewe ni chairman na terms tofauti, alafu ile vitu inafanywa tofauti. Si hapo utaona kuna viazi vingine vimefichwa kwa kibuyu huko, kuna kibuyu ingine ya maziwa fulani hawataki mimi nione. Na nimefika hapa nimeona tena kuna kamati walikuwa wanachaguliwa alafu wanakanyakiwa kando. Ndio nikasema kuna tabia Bungoma ni mbaya. Sasa kudanganya ati Kipsabula wamejenga maternity ward. Na mnajua ndugu zangu, maternity ward ni kitu very ya muhimu sana katika kila hospitali. Mahali mtu nasaliwa, wewe nafikiri ni kitu cha mchezo. Ulikesi kine biko. Hiyo ni kitu ya aibu sana. It is shame to those people. And ni kitu cha kuchoma mtu sana. Kusema tulijenga maternity. Na maternity ni kitu kubwa. Mahali wamama wanaoga, mahali wamama wanajitengeneza, mahali watoto wanapimwa, mahali hata ingeajiri watu wengine. Alafu wewe mtu mmoja, mtu mzima kabisa kwa county offices, mtu anakuja sema alimaliza, ati walijenga. Kweli kabisa hakuna. Na ningependa kuchukua hii nafasi kushukuru kamati hii ya Equalisation Fund. Mungu alipenda mchaguliwe ili hii mambo ipate kujulikana. Tena sasa watu wengine kama mimi, kama mungefuatilia hiyo, mimi ningejuaje ati iko kitu pesa ya ilipewa Kipsabula? Na unajua hiyo maternity wing kama ingejengwa, mimi kama mwenyekiti ningetembeanga hapo nisalamie wa mama, niambie asante sana, Mungu amefanya mumeleta watu wengine wale wataturithi. Ingekuwa ni faida kubwa na ningetembea na ikuwa na nguvu. Lakini mtu asimame tu hivi jamani, hata kama mimi sina kazi, nikuje nisimame mahali niseme nilifanya hiki na hali sijafanya, hata kama hatuwezi kulaani hapa, lakini Mungu mwenyewe atalaani hawa watu. Huwezi kudanganya watu namna hiyo. Alafu tena tabia ingine ambayo nimekuja kuona, kuna watu viongozi katika hii mlima wa Elgon ambao wanataka kuchochea vita kati yetu na wale watu tumeishi na wao.
Nataka niseme hapa saa hii, kama mtu anaweza tanganya juu ya maternity ward, mtu anatanganya juu ya barabara, kwa nini asitanganye watu kwa mbinu ngine na watu wapigane? Kama wewe ni muongo unaweza fanya chochote, kwa sababu mtu muongo Biblia inasema ni mfu, alikufa akitembea, hawezi kujali kitu anafanya. Kama wewe utaandika hapa mahali ati sublocation fulani, na hiyo sublocation hakuna, wewe huko unatafuta nini kama si kukonganisha watu? Mi niende huko niandike Labot sublocation na wasaa wako kaa chini, wakasema mpaka ya Labot na hii sehemu nyingine inapita hapa, si mimi niko nakonganisha hao watu? So mambo ya Bungoma imekuja kuwa mbaya, na hata sisi wenyewe tumeona kwamba tuko tunaelekea kwa njia mbaya sana. Hiyo hospitali ingejengewa hiyo kitu tungekuwa vizuri. Njia ya kulima watu wanagongana viongozi, huyu ni mdogo, mimi ni mkubwa, nina njia ya kufikia hiyo equalization fund, mi naenda chukua hiyo, alafu yule mwingine apate taabu, nasema huyu hawezi hata toa huyu, na mimi nimeenda kudanganya huko, nimechukua. Sasa hata hii ya maternity wing imeonyesha kwamba huyo mtu ni kaidi, huyo mtu ni kaidi. Kitu ambacho ningewaambia kama kamati, be strong, we shall, tutajaza hiyo gari, tutajaza mafuta, tutafanya. Kwa sababu hii kitu sijui dunia hii jamani, meso tembo chito. Hata mimi niko mzee sasa wa 67 years, lakini nilisaliwa bwana, na walio nisaa walienda. Kama wao wangekuwa namna hii, mimi singekuwa hata hivi, singeenda hata shule. Kama tunarudi kuiba mali ambayo tumeletewa na hali tumeumia Bungoma miaka mingi jamani. Nafikiri ninyi hamjaona, ninyi naona ninyi wengi ni vijana, kuna wazee wachache. Bungoma chito mtu naitwa Msabo ama mtu anakaa Elgon, tumeumia miaka mingi. Hata mimi ningekuwa mwalimu, lakini nilipoenda Bungoma interview wanasema watu wa mlima wakae hapo kwanza mpaka jioni. Sasa saa 2 ya usiku ndio wakaandika watu ngapi? Watu mbili. Sisi tumetoka tumekuja. Kwa nini sasa mtu anaona wale watu waliumia wameleta kitu ya kuinua hawa, wanaenda kukalia na kuchukua, na wengine ni watoto wa nyumbani jamani. Wao watu tunawalaani na tunasema washindwe, hata wasipewe kiti cha nafasi yoyote, kwa sababu ni makosa makubwa, inatuuma. Lakini tunaomba tu ninyi kama kamati, be visionary, muone ni njia gani tutafungia hao watu, sababu najua hiyo pesa ni kama hakuna. Kama mtu alikula alienda kutapika kweli, karudi tena kwa account hiyo walikula, na vile walikula, ninyi mtafute njia mzuri ya kufata. Sisi tutakuwa tunawasukuma na ile kiwango ambacho tutakuwa tunapata, na tuonyeshe kwamba tuko pamoja. Na nashukuru, na roho yangu inakuwa mbaya sana nikisema mengi, nitazidi kujisikia vibaya. Mungu aturehemu na atusamee na atusaidie ili tupate wale watakaosaliwa pia wakuwe nini, wakuwe huru. Yakakeminkunyitinyi sikinet leko kecho tabiani kiuchu, tunaona ni tabia mbaya, hata tunaita Murkomen ni mitono ikabot koretab Elgon kunyi, uko wapi mzee? Saidia sisi, asante.
Asante sana mzee. Nafikiria asotole wakibetyi achek sukuru, kebeti yo siche kesoru kaa. So nataka niambie mzee kwamba ingele kichora technology nebo sai. The technology nebo sai yo kakekashin karkei radio kekashindos biikab equalization le kikochi karik sehemun yo mi ng'weny ambo bandab tai. Yo kikekashindos kunyo kikimuch achek kekas karichuto chu kikikoinot oldenyi. Amu simanet nyoto nyo kyomwa ile ngele yo inete chito lekwet inete ronde tun chekosor kawa. Amakeng'erekyine sana kyome tuguk ainet mitenyi. Hata maketiet yomo arek amo ngotuny penyo mwoitoi chut. Lakini kokiam chutichu sasa nyi mami kiy mwoitoi mbo. Yaani mami kiy kabisa. So mache ane hakikishanwok akwek le achek kama kamatit nyoto nyo. Ngele takemengeche chobo achek kapirchi kongoi bondet kui kakase ile takemengeche takebetyi achek kolelo. Angemwoe mising le yo imoche sitewe elo meing'o kibesiet age.
So achek kama kamatit makewong'ok ing achek, makihakikishan achek le wolo kakerub tuguchu angu bundonyi mebere makimuche kerub subak, lazima kekwa. Anga amache ane apirchi kongoi serikalit nitonyi bo Kenya, kiyaita sheria. Sheria chekikeita mebere chomu beshet akeibute biko tuguk cho kakikochi. Ara ye kakekonin kikase konyek lenchi anginomuneni ing subak. Mi sasa sheria nyeribe kiyot ango mamwokani ile kikoitoi ing achek sheriainik chotok ango makekas kile yo komi chi nye kiwo kot kwam tuguchu makiname sheria ango makonam chicho sheria. So kui ra kamisin kakekur achek bichu komwowech. Lakini kui mebere kapkaa kemwoe achek chomwoe sheria. Angamwokani kasit nyekinyenye achek mwoe sheria le kimokchindos achek kibur ng'weny angekas le ene pesanichu angerupchi nekekase. Yo kemwoe le kakeita tankit kimokchindos mba achek le kekase le ara tankini ara wostoi beeko ara mi cho kemwoe le value for money. So mamwokani ile kikeyai achek kasit nyo mebere kimokchindos keyai. Kasit nyo nyo kimomokchindos keyai achek ko kile mebere kikekonech kasit nye kikeyai kot kerub sasa pesanichu le kibano karik. Kimokchindos kweli kerub achek le kibano karik. Kimokchindos buch achek kemwa le ongyo kakeita beeko mbio okyo chesok bendi beeko. Ongyo dispensary cho kamwoineke abaiya mi kuchomekei chesok nye mami ng'olyo. Okyo barbarinik koromech barbarinik mi kobete karinik. Kekas so mebere kimokchindos achek kile okekas sasa le kale ng'o nyikiam pesani. Arobo bondet man aibu sana. Kile kemite achek sai kamatit nye kikonech sheria le kekweech. Angikwa so bichut nye karam komwowech le kekweech ok. Ndabek supak kundok checho. Kanyakng'alal murono sikuyek murani. Wewe utafuata huyu karibu. Angi manyu nye kakemwa karibu kila kiy. Kemoche sasa kiwangdate sikerub saishek checho. Karibu.
Yes. Kwa majina naitwa Davis Kaita, mkaaji wa Kamkata sublocation. Leo hii nimekuja hapa kama mwanajamii wa Mount Elgon kwa sababu inauma sana na inasikitisha sana kusikia kuwa project zilishazinduliwa na project zenyewe haziko, ya kwamba ukifuata inasemekana pesa zilitolewa na ikatumika. The water project ambayo inasemekana hapa Kashoka, kama jamii si tungekuwa sahii tunakunywa, tungekuwa mama wangekuwa wanateseka, lakini hatuna pesa. Zenyewe zilitolewa na Equalisation Fund. Equalisation Fund imekuja kutusaidia sisi jamii ambayo tuko nyuma kimaendeleo. Hawa hao wenye wanatunyanyasa ndio sababu ya sisi kuwa nyuma katika kimaendeleo. Leo hii wamealikwa wakuja hapa, hawajaingia. The other time walitumiwa hizo ile barua ya kuwa watujibu kwa nini project iko inaendelea aje ama iko wapi. Hawakujibu, si ndio? Na sasa hawakujibu, wamealikwa hawajakuja. So wako na maswali mbili ya kutujibu. Swali ya kwanza hawakujibu. Swali ya pili ni leo hii nafikiri the committee leo hii mwatumie mwaulize swali, kwa nini hawajaitikia mwaliko wa wanajamii wa Mount Elgon? Kwa sababu sisi kama vijana na wamama wote jumla tumechoka. Na committee, we assure you, si nyinyi mnadai, ni jamii ya Mount Elgon inadai. Na kwa sababu hii imefanyika kwa muda mrefu, na this time round there will be no an escape route kwa wao. Tutakuwa na wao, tutafuatilia. Pesa zetu lazima zirudi, miradi yetu lazima iendelee kuanzia leo na kuendelea. Mradi wowote ambao tutakuwa tumeletewa kama jamii, tutasimama, tutapigania ili tukaweze kupata. Hatutazidi kubaki nyuma na wao wakivuja pesa zetu. Ni viongozi ambao sisi tuliwachagua, ni viongozi ambao wanatutumikia sisi, lakini wasitumie hiyo uongozi wao, cheo zao kudhulumu jamii ya Mlima Elgon. Na lingine inasikitisha sana kuona kuwa wengine wao ambao wanasaliti jamii ya Mount Elgon ni watoto wetu tu, ni jamii yetu, ni wazazi wetu. Ni vibaya sana. Na kama kuna yeyote ambaye pia ako na roho kama yao, ya kwamba wewe umezaliwa umetoka kwa jamii fulani na wewe kwa hiyo jamii ndio unawasaliti, unaweka pesa zao kwa mfuko. Raundi hii Tutadeal na nyinyi venye inafaa, na hii kesi nafikiri after here we are going to submit it to the relevant authorities, watusaidie kama jamii na tupiganie haki yetu. Hatutasimama, hatutaketi wakati maovu yanatendeka Mount Elgon. Hatutaketi wakati maovu yanatendeka kwa jamii yetu. Asanteni sana.
Asante sana.
Kwanza kabisa narudishia Mwenyezi Mungu shukurani kwa siku ya leo, kwa nyinyi watu wa media kututembelea. Taanza kwa kusema hivi.
Majina.
Kwa majina mimi naitwa Fanuel Kipsang, mkazi wa Koshok. Mimi nitaanza kwa kusema hivi. Najiuliza sana, sijui kwa sababu watu walienda shule kusoma zaidi, ndio akili imekuwa zaidi ya kunyanyasa huyu mwananchi ya kawaida. Mimi nataka tu niulize, hii pesa ya Equalisation Fund milioni 14, Samboja ilikuwa ipewe milioni 7, Koshok ipewe milioni 7. I mean, samahani, ilikuwa ni milioni 18. Samboja ingepewa 9, Koshok ipewe 9. Lakini cha kushangaza MCA, sitaogopa kusema, MCA Ngomati, wewe ni mwalimu ambaye umefundisha mpaka ukaenda retire. Na ile unafanya usitarajie unatufanyia sisi, unafanyia familia yako na watoto yako. Nyinyi ndio baadhi ambapo mngekuwa mmeshikwa mmewekwa ndani. MCA saa hizi unakaa Eldoret. Sijui watu wa Eldoret ndio walikuchagua ama ni watu wa Elgon wote. Pili, DCC Mount Elgon aliyeenda sio ambaye yuko ako saa hizi. Sijajua jina lake. Kipjetor. Wewe mahali huko sasa saa hizi una celebrate unasema ulitoka Mount Elgon, lakini Mungu anakuangalia. Alafu pili, brokers. Brokers ni wale watu ambaye wamejipendekeza sana ya kwamba hao ndio wanajua zaidi. Chochote kama leo ingekuwa ya kwamba nashangaa sana hiyo wakati ambapo tulikuwa tuna launch hii kitu, Kipketor pamoja na maafisa, magari ilikuwa imejaa hapa, lakini siku ya leo hakuna mtu, na imesemekana ya kwamba siku ya leo ndio pengine tungekuwa tuna celebrate kwa kulaunch leo maji. Sijaona mtu yeyote. Kwa hivyo hii Mount Elgon sijui tunaenda namna gani? Sababu hata niseme hivi, wengi hapa tumebahatika pengine tungefanya, tuna maujuzi ya kufanya kazi. Ukiangalia kama hii majani chai, watu wanatoka Kericho, mtu anaendesha gari kutoka, mtu anatoka Kericho, lakini sisi wakazi ya Mount Elgon drivers tuko hapa. Mtu anatoka Mount Elgon atapataje kazi ikiwa umetoka Kericho? Hakika viongozi hatuna. Na hiyo ndio kitu ambayo inatuuma sisi kama wakazi ya Mount Elgon. Sijui kwa sababu tunaishi kando ya forest, yani Giga Monde said. Nashangaa sana. Tangu Mheshimiwa Seruta kufe, hatujaona tena kiongozi ambaye pengine anaweza toa mwelekeo. Kwa mfano MCA 2017 ambaye ulikuwa katika kiti. Hii barabara ya kutoka Sendera, kutoka hapa Sendera mpaka kwa majani chai pale kwa banda juu. Hiyo barabara ilipewa 11 million. Lakini saa hizi ukitembea katika hiyo barabara, ndio hii Ngomata ambaye ndio sasa hivi ni MCA anakuja kufanya mchezo ya kuigiza juzi hapa juu. Hiyo ni kutuenjoy sisi. Sisi sio watu wajinga. Imetosha. Endelea kuishi Eldoret, lakini Mungu anakuangalia. Mimi tu nitasema ya kwamba viongozi ambayo wanaenda kuchaguliwa, wananchi jameni, sijui ni wapi tutampata huyu kiongozi. Yesu asaliwe katika hii Elgon Ward. Tunaumia, tumeumia ya kutosha. Hata sasa hivi naona mvua hainyeshi, mwaka kesho mahindi ndio inakauka kwa shamba. Kama hii maji ingekuweko, ingetusaidia sisi.
Wengine tungeanza kupanda mboga na watoto wako shule, tunashindwa tutalipia nini? Kwa hivyo si siasa hapa tumekuja hapa tunadai haki yetu milioni 18. Hii pesa imetolewa Kipketer mahali huko, wewe uko na hiyo pesa kwa akaunti yako unafurahi, eh? Endelea kufurahi kabisa. MCA Elgon Ward bado ningali na wewe. Wacha mambo ya kutufanyia drama. Wacha mambo ya kuja kujifanya ati unataka kulaunch maji. Una launch maji gani? Ungekuwa hapa siku ya leo tuambie mahali unataka kulaunch maji gani, ili hali pesa ziko kwa makaunti zenu, eh? Alafu unatoa shilingi 20,000 na tunataka kuonga watu kwa shilingi 20,000. Ha? That's not good. Mimi sijafurahia na mimi sitaki kiti yoyote, siombi kiti yoyote mimi, isipokuwa yule ambaye utachaguliwa, fanyia wananchi kazi, hata kama ni kijana ambaye tunatazamia kuchagua. Hii si kwetu ni mchezo, tunafanya mchezo ya drama, tunaumiza vizazi ambavyo viko. Huyu ndugu yangu amesema kuhusu hospitali, maternity iko hapa Koshoek, ilijengwa. Wamama saa hizi mimi ndio ninafanya kazi ya bodaboda, ngawaje mimi si bodaboda, mimi ni train driver, lakini nimerudi nyumbani sasa hivi saa 8 ya usiku naamushwa, oh, mama anataka kujifungua na maternity Koshoek iko. Imagine. Na wewe kiongozi ambaye ulikuwa unajenga hiyo maternity, pesa ilienda wapi na ulipewa pesa yote? Hiyo kitu inatumiza sisi kama wananchi ya Koshoek. Huyu jamaa anatoka Kipsagula analia, Koshoek tunalia. Tutalia mpaka lini Mount Elgon jameni? Inaniumiza sana. Mimi sigombei kiti yoyote, isipokuwa mimi napenda kusema ukweli. Utanichukia lakini nimekuambia ukweli. Wacha Mungu, Mwenyezi Mungu anisaidie. Ni hayo tu.
Asante. Nafikiria tumeguza kila mahali, si ndio? Si nikaribishe watu watatu wa mwisho, alafu tufanye vile summary, maybe way forward from here tufanye nini, si ndio? So sinikaribishe watu watatu ambayo sasa tu hao wakimaliza tufanye summary, next steps. Juu sasa ni kama imejulikana tu ng'ombe aliibiwa, si ndio? Ng'ombe aliibiwa na lazima tufate mpaka tupate ng'ombe yetu. So nikaribishe, alafu mama mmoja pia lazima mtarusha moja mbili. So mzee ama kuna mtu oh. So acha nipange tu kabisa ndio nimalize, si ndio? So huyu mwenzangu aongee, alafu mama mmoja, wazee wawili, and then kuna mwenzangu pale anaweza tumalizia in summary. Ndio huyu hapa. So tufuate tu hivyo ndio tumalize.
Asante. Wapendwa wa Mungu, hamjambo. Hamjambo tena.
Songa tu mbele.
Kwa majina naitwa Evans Naibei. Ukinitafuta social media utampata, anaitwa Humble Lion. So mimi nimesimama hapa kwa miguu ya Sambocho na nimekuja kuwakilisha Sambocho, japo nimeona kwa kikundi watu wa Sambocho ni wachache, na kinachonileta hapa ni maneno tu ya Equalisation Fund ya yenye tulikuwa tumepropose kama watu ya Sambocho kwamba tunahitaji maji. Kuna area yenye imeathirika kabisa, ikikuja kwa upande ya maji, Toiti kuko chini. Tukawa na mkutano hapa hapa penye tumesimama, tukiwa hao viongozi ndio waliitisha mkutano tu, wananchi wakaitikia kwamba kuna jambo nzuri. Sisi kama Sambocho tukaambiwa kuna miradi karibu tatu, kuna hospitali, stima, barabara na maji. Wananchi wakasema tunataka maji kwa sababu wamama kule wanaumia sana. Ukiwa Kiptoitik Center, unapoangalia mto wa Kibisi ni mbali, unapoangalia Kitaban ni shimo pia. Kuna vile mama atabeba hata jerikani ya lita 10 kupanda nayo mpaka kwake. So tulipokuwa na hiyo mkutano tukaambiwa kuna wale watu watarepresent, sio wananchi wote watakuwa wanaenda.
Tukasema wacha tuwe na kamati kila eneo. Samboja iko na sub areas karibu 8, I think so, iko 8. Na kwa hizo areas tukawa na kila mwakilishi ndani asimame kwa hiyo mradi yenye ya maji. Chairman ya hiyo kikundi akatoka kule juu penye maji nafaa kuanzia inte kule, ambaye anaitwa Walter. Tulipookota tukaambiwa hapa kwamba kazi ya hao watu watakuwa macho ya wananchi. Tukasema sawa, watakuwa naangalia tu mradi inapoanza, inavyoendelea, ni kitu gani imetumika, wafanyenge makadirio yote. Wakasema wataleta engineer. Walipoleta huyo engineer, naye kumbe engineer ako na mtu wake, akasema I have my foreman. Kumaanisha kwa hesabu yake hawa watu tuliochagua watusimamie huko wakituangalia wao macho zetu, wakatemwa kando. Wakasema kuna tangi kule juu yenye iliwekwa na county with former MCA Hilary Kutalam. Wakasema badala tu waste hii pesa, tutumie hii tangi as long as maji ingie ndani. Mimi nikasema, nikajiuliza, tulipochagua maji tulikuwa tunajua Samboja haina maji kabisa, haina tangi, haina nini. Of which Equalization Fund ingekuja na intake yake, tangi yake, isafirishe maji iende mpaka Kiptoeti. Hii suggestion ya kusema kulikuwa na tangi pale, hii pesa hii tangi ya Equalization Fund, hii tangi iko wapi? Pili, wakasema county imeongeza 4 million. Ati sasa Equalization Fund itoe kwa intake mpaka kwa tangi hapa 9 million. Hatuongelei figures kidogo, na mtu asichezee 9 million. Na ukiangalia distance ya kutoka intake mpaka kwa tangi na utoke kwa tangi mpaka Kiptoeti, how can 4 million cover kwa tangi mpaka huku chini na distance kadogo ya intake mpaka kwa tangi ikavyo na 9 million? You should just answer us. Mtuambie tu hesabu gani mlifanya hapo. Na hata ile mtaro ilichimbwa, kuna watu walilipwa na walisema watasema pesa yenye walilipwa ni kiasi gani, sababu walikuwa wanalipa huku chini, walikuwa wanalipa 400 20 meters kuchimba hiyo mtaro. Wakachimba mtaro tu vizuri, waleta pipes. Kitu ya kwanza nataka nijue, walipoleta pipes, huyu mwenye alisema pipes ni fake, ako na kampuni yake yenye ako na origin. Haya basi, nani alete hizo pipes? Na ulijuaje ni fake? Uliposema pipes ni fake, I think you are not paid something. Ulikuwa unataka malipo ndio lay those pipes out. Kuna pipes iko kwa kambi pale. Laiti kungelikuwa na maafisa hapa, wangeenda kucheck hizo pipes pia na wao. Watuambie, je, hizi ndio pipes mlileta? And how come zikakuwa fake? Tukasema basi tumekubali, wache ikuwe fake. Lei basi hii maji ifike tu kusaidia akina mama pale chini. Mlei tu. Wakatupeleka hivi. Wakakuja kusanya wasee kadhaa hapo Samboja. Peleka sio wapi. And that's how the Equalization Fund water ikasimama. Wakatuwekea kanini kangine pale, signpost ingine. Nikasema nyinyi. So in conclusion, Samboja tunataka tu haki zetu. Maji iko wapi? Na kama iko basi mtuambie inaanza lini tena tuendeleze. Asante. Kidogo nataka ku correct those people wenye wanaharibia viongozi majina. Yule aliyechukua karatasi na kupelekea Lusaka kabisa, watu wananchi wanachukia Lusaka kwa sababu gani sasa sahi? Alikimbia pale Chemoge High Altitude na kusema hii project fulani imekamilika, imekamilika. Surely unaandika hiyo kitu kama hiyo kabisa na unapelekea mkubwa na hakuna kitu umefanya ground huku. How? Uweni na utu. Hii pesa si yenu bana. Hii pesa ilitolewa na
Naamini iko joto, si ndio? Kwa hivyo nataka niseme mimi ni Ben Korat Kamoet, nikiwa ward manager Kapkateny, na vile nimefika ni kama hii ni mkono ya MCA wakonzite kwamba MCA wa Kapkateny haka hapa, kwa sababu mimi niko hapa, si mimi ni ofisi yake. Nataka kwanza kabla sijasema mengi, nataka kwanza nishukuru media kwa sababu Mount Elgon kwa jumla isipoangaziwa, projects za wananchi imenajisiwa. It has been raped, not even robbed, but it has been raped. Mimi I'm very sure MCA wangu ni clean, kwa sababu angeniambia utahudhuria, wewe hudhurie ama namna gani? Tumekuja hapa kwa lengo moja, mambo ya equalization. Kuendelea kuongea kwangu, nataka nishukuru kamati ya equalization, because safari ya kwanza mambo ya kuchanjanua pesa ya Mount Elgon constituency ya equalization, mimi nilikuwa ndani mwanzo. Wakati tuliitwa, niliambiwa na kamati kwamba tunakuja Kipsabula, tukuja to verify ile maternity wing ambayo imejengwa. Mimi nilikuwa pale na tukaongea, wananchi waliongea, na iko clip. Nafikiri madam kamati, nafikiri iko clip. Kamati iliongea, wananchi wakaongea, na ikasemekana kwamba hakuna maternity wing ambayo imejengwa Kipsabula, ambayo ni Chongeywa sublocation, na hakuna kitu. Mvua imenyesha kwa sababu hii itakuwa baraka ama namna gani? Kwa hivyo nataka niseme kwamba mbele ya wananchi wa siku ya leo, ijapokuwa wale watu hawajaingia, nataka niseme kwamba mambo ya equalization fund sisi katika Chongeywa, wacha niseme ama Kapkateny wote kama manager, tulipewa Chongeywa sublocation, tukapewa Kapkrongo sublocation na tukapewa Sacho sublocation. Ni sublocations ngapi tulipewa? Tatu, ambaye sasa nimeshangaa pesa ikisomwa hapa. Nimeshangaa pesa ikisomwa hapa ya barabara 11.4 million, na nikashangaa pesa za maternity ikisomwa 15 million. Nataka ingie kwa media. 15 million. Hiyo ni maisha ya watu ngapi? Hiyo ni maisha ya mamilioni ya watu. Kwa hivyo mimi naomba kwamba kwa safari hii sisi tutawafata kamati, tutaweka mkono yetu mahali itashindikana, tutaweka mawazo yetu mahali itashindikana, tutaweka pesa zetu mahali itashindikana, mpaka hata kotini tuende kwa justice, kwa sababu hatuwezi kubali miradi ya wananchi kuangamizwa visivyo. Na kama county government ilihusika, mimi naomba media mpeane hii information kabisa. Kama county government ilihusika, kwa sababu mimi najua hizo pesa zinatoka national government na zinaingia kwa county government. Appropriation ni county government.
Kwa nini hizi pesa na zilianzia wapi? Kwa executive, tuangalie executive tupate hiyo njia pesa ilienda wapi. Kama walialikwa na wajakuja, basi koti ichukue mwelekeo ama namna gani? EACC kuja ichunguze, kwa sababu hatutaki kila wakati tunaimba kwamba corruption, kila wakati tunaimba corruption. Imalizwe leo na hiyo shirika ama mashirika ambao watatuunga sisi mkono, mashirika ambao watatuunga sisi mkono, waja twenda kwa pega, mambo ya Mount Elgon ijulikane. Kama kuna mahali pesa imefichwa ya wananchi ijulikane wazi. Na mimi naomba Mwenyezi Mungu atushukisha malaika moja tutembee na yeye, ama namna gani? Sababu hii si jambo la kawaida, hii si jambo la kawaida. Mimi naamini kwamba kila kitu itakuwa shwari na tutaendelea, hata kama ije usiku ije mchana, tutakuwa na nyinyi bako kwa sasa. Nyinyi wananchi, thank you kwa kuvumilia. Mmekuja kwa sababu watu wachache katika uhuru walipigana na ndipo Kenya ikapata uhuru. Kwa hivyo wale wachache wamekuja siku ya leo, tupigane uhuru Mount Elgon tupate. Mungu awabariki sana. Mimi sina mengi. Thank you very much.
Asante. Maybe huyu mama alafu Chris summary alafu ndio tumalize. Karibu.
Kwa majina naitwa Helen Sile, ninatoka Kaimugul sub-location. Wakati mambo ya equalization fund ilipoletwa, wakafanya public participation, na mimi nilichaguliwa kama mwakilishi wa Kaimugul sub-location. Na tangia mimi nichaguliwe, niliweza kubaki na jina nikiwa kamati na sijawahi kuambiwa jambo lolote. Na ninashangaa jinsi nimeweza kusikia kwamba miradi ya Kaimugul sub-location ilifanyiwa, lakini ukweli ni kwamba Kaimugul sub-location hakuna kitu hata kidogo. Na wakati huu nataka niambie watu ya Kaimugul sub-location kwamba sijawahi kushuhudia jambo lolote, kwa sababu sisi ama mimi huwa ninasumbuliwa kwamba hii pesa ya equalization fund ilienda wapi, na ninawaambia nilifuatilia, lakini sijawahi kushuhudia ama kuambiwa kwamba kuna pesa imeletwa Kaimugul. Na nataka niambie watu ya Kaimugul kwamba mana pesa nikap Kaimugul sub-location kamache asom ofisitab equalization fund yo mi pesani kole mite yo mite kole king'ate koserwani kuyo kekase aloche kemwoe kole kiam pesanikab equalization fund. Wokonenech tuguchoto cho chekiyai kasit nyo kimachektos. Mi kito nemwoektos kole meche keba phase 2. Nde pesanik chekibo phase 1 kiba ano? Kiba ano pesanikab phase 1? So kasome baadaye kole kandoik ama ofisit nebo equalization fund wanifanyie haki kama kamati ya Kaimugul sub-location. Yo imuchektos kesut tuguchoto cho chekiyai kasit. Yo kebeti phase 2 tutakuwa tumeshuhudia phase 1 imefanya nini. Ya, kwa hivyo mimi sina mambo mengi, nataka tu niombe sana nikinyenyekea. Ufisadi Kenya kumbe iko. Kumbe ufisadi iko. Tunalaumu rais bure. Kumbe maofisi yake kuna ufisadi. Mimi ninataka haki ifanyiwe Kaimugul sub-location. Asanteni.
Asante. Asante. Mi naitwa German Kingo, ni mkaaji wa Kapkrongo sublocation, Chongeiwa location, Kapkateny ward. So mimi ni kamati ya equalization. Wakati tulipata mwaliko tukaingia kwa Kopsiro kwa ACC, wakatuambia kwamba project ya Kapkrongo ni barabara, alafu Chongeiwa sublocation ni dispensary, maternity ward. Lakini mimi ndio mkaaji ya hiyo sehemu zote.
Nataka nianzie Kipsabula dispensary. Kwa hakika ya Mungu, mimi ndio nafanya kazi ya public health. Tunafanya referral, watu wa mama waende kwa clinic. Wamama wengi wanateseka katika hiyo sehemu, wanaenda Kopsiro, wanakuja paka Kopsiro dispensary na ni mbali, wanakuja Rwanda na ni mbali. So hakika ng'arach kabisa ikakuchop kwenutab location, lakini wakasema kwamba ati imekuwa complete. So mi nataka niseme kwamba yule aliyekula pesa ni muuaji kubwa sana. Yaani wanaua watoto, watoto wanateseka, wamama wanateseka, wanakufa barabarani. So huyo ndiye muuaji. Sisi tunataka watoto wamama wasaa mzuri katika hiyo dispensary. So na tumetembea, nashukuru kamati wangu, tumefika pale tukapiga picha, walishangaa sana. Tukaenda njia barabara ya Kapkirongo, imeandikwa signpost kubwa, maana kioga so kubwa, imeandika kabisa Equalisation Fund, imeandika Kapkirongo Market, Rwanda, Kiptega, hata wakapotea jina tu wakasema ni Jebonde, inaitwa Jebonde, ikakwama pale.
Sport improvement. Jepon nasema
It is 11.4 million. Lakini sasa walifika tu hiyo njia, county government walilima hiyo njia, they open under MCA Joan alifungua mapema, so wakakuja tu wakaweka murram, na hiyo murram ati ni 11.4 million, na wako haikufika Kapkirongo Market, ilikwama tu hapo Rwanda chini yako kwa soko, hata haikufika kwa soko Rwanda, ilifika tu njiani mbali.
mapema.
So hiyo njia ilitakana iende mpaka Kapkirongo kwa shule, alafu boundary ya Emia ndio iwe 4 and 11 million. Na hiyo njia tena ingekuja mpaka Kipsabula na ikuje Kutere. Wakati sisi tulifanya public participation, tulisema itakuja ianzie Kutere, ikuje Kipsabula mahali sasa dispensary iko, ikuje sasa hii junction ya Chebonde na iende Kiptega na iende Rwanda na iende Kapkirongo. So kuna daraja ambayo wangetengeneza tena ndio iende Kapkirongo, hawakufanya. So ilikuwa tu murram peke yake, hawakulima, ilikuwa tu murram tu peke yake. So mi nataka niseme kwamba safari imeanza. Najua safari ya kwenda mbinguni ni kazi ngumu. Hata Musa alikuwa anaongoza Wanaisraeli, Farao anakuja nyuma mpaka Wanaisraeli wanalalamikia Musa, kwa nini mumetufikisha mahali tabu? Hata jutuju hata kamati inagana moguruyana kema magana pata mujamono, kwa sababu Farao wako wanafata nyinyi. Hata sisi, hata hii mkutano ya leo kuna mafarao watatufata kekaso mbongocho watakongonone. So sisi tuko hatarini, lakini sisi tutaenda mbele. Mungu alimwambia Musa, mwambie Wanaisraeli wafanye nini? Wasongo mbele. Haya maadui ama mafarao ambao mnaona hamutaona tena. So mimi najua safari imeanza, mtusaidie ili community wetu wa benefit. Kemeche mana ng'alek cho mache kietishane, sisi tutasonga mbele na najua Mungu atatupigania, so hatutachoka. So mubarikiwe. Amen.
Kuna jambo nimesahau juu wale wa Kaimugul hawatajua ni pesa ngapi tulipewa kama Kaimugul. Sasa wacha niwaeleze pesa ile tulipewa ni 9 million. Wakati tulichaguliwa tukaambiwa kwamba miradi ambayo itafanyika Kaimugul ni ya pesa milioni 9 ndio inahitajika kufanywa maendeleo Kaimugul. Kwa hivyo hiyo pesa tukafikiria inakuja kwa haraka, lakini ilinyamaza mpaka siku wakati gavana aliongea kule Chemoke.
Akasema kwamba miradi ya Equalisation Fund ametumia pesa yote. Ndio nikashutuka nikasema, na hii maneno inaendaje? Na milioni 9 ya Kaimugul imeenda wapi? Ndiposa leo nimekuja kusema Kaimugul haijafanyiwa chochote, milioni 9 hatujaona na macho na hatuna chochote mpaka leo hii.
Na kuna kitu nataka
Natakafa hapo.
Sasa ndio tumalize.
ndio nimalize. Kuna kitu nilitaka niseme ambaye nimesahau. Nataka niambie wananchi na kamati kwamba kuna kitu fiche ambayo either Equalisation Fund Committee ile executive na county wanataka kuneutralize kamati ya equalization. So nataka msikie leo kwamba hiyo kamati iko hatari ya kufunjwa kwa ile pesa ambayo inakuja. Kwa hivyo kama mnaweza kutusaidia, mtusaidie. Ya pili, pia mambo ya hospitali ile nani Joseph amesema ni ukweli. Pia kamati ya hospitali dispensary zote katika Bungoma County, ingawa mimi ni mtu wa serikali ya county, they want to neutralize. So be careful. Na sisi tunapigania wananchi. Kama executive wanataka kuingilia kazi ya oversight ya MCA, hatutakubali kama wananchi, hatutakubali kama wananchi. Kama wanataka kuingilia kazi ya oversight ya MCAs, hatuwezi kubali. Kwa hivyo nataka leo ijulikane hivyo kwamba kamati za all dispensaries siwa identified, sipewa mamlaka jinsi sheria ilikuwa inasema tangu. Kwa hivyo nafikiri ni hayo tu. Oh. Keutie Joseph ng'alek.
Mimi kwanza nitashukuru hii kikao. Kwa majina nilikuwa nimesema mimi ni Cosmas Murunga kutoka Chepkitale. Kwanza nashukuru sana Mwenyezi Mungu kwa pengine kutupatia hii nafasi ili tukutane hapa na tuongee juu ya ile tumesikia, tumeambiwa na yale tulikuwa tunaongojea. Yangu ni kuwashukuru. Kwanza muelewe muko mnaongelea juu ya mtu ila anajua ile alikuwa amefanya. Kwa mfano hii mali yenu ilitoka Nairobi mapema sana na imefika mpaka mahali fulani, ilifika mpaka mahali fulani, watu wakakaa chini wakaongea, miradi ikaongelewa na kawapanga, wakamaliza kupanga, wakadisperse funds, na walipokuwa wana disperse funds, wana disperse funds to names, areas ya names, na hakuna mwenye alishika pesa kuleta hiyo pesa mpaka penye ilikuwa na lengo. Uzuri pesa hii si yao, pesa hii ni ya World Bank, inapitia tu serikali, inakuja kwa wananchi. So avenues yenu ya kuongea na ula donor kuhusu pesa yenu ni very, very wide. Hakuna hapa kizingiti. Ule atakuwa kizingiti ni ule mtu atakuwa anapaliana kwamba sasa yeye ndio amekula pesa yenu ama anaweka pesa yenu kwa makusudi. Hii komiti, kwa sababu ni binadamu tuna deal nao, ifanye kazi haraka iwezekanavyo, isije ikawa tena mnaweza kupoteza wakati, watajipanga. So from now, if it is not now, then it is within these minutes, kwamba tunatoka hapa kama kamati decide, kamati wale wamepata sauti ya mwananchi. Nafikiria tulikuja hapa kutaka sauti ya mwananchi kwamba mali yenu imekuwa deviated. So mmetupatia nini?
Uwezo ya kuendelea mbele na maneno yenu. In any time wata require ninyi kama wananchi, sio leader, you have something to say. Muna kitu la kusema kuhusu mali yenu, miradi yenu. Alafu tusije tukaficha, kwa sababu mjumbe ni wetu, ni wa Mlima Elgon. MCAs wale tulichagua ni wa Mlima Elgon. Let them come before you, the public, waseme hii pesa yenu kweli. Hakuna udanganyifu ile ya ujinga mtu anaweza kuambia hiyo pesa ilipangwa kule Bungoma bila kuhusisha MCA of the same ward, member of parliament, if anything, of that constituency. Kuna hapa collaboration mzito sana. Ile lazima nyinyi mjue hii kitu ilipangwa na ikapangika, na kuna watu wetu wala wanajua na hawataki kutuambia. So Mwenyezi Mungu ametuelekeza, na wacha nikupatie nyinyi siri. Dunia hii kama unataka kuua watu tano, mumezingira watu tano, mnataka kuua one time. Mwenyezi Mungu halali mpaka mmoja ataponyoka, ndio atakwenda saidia wale, atakwenda sema wale wengine walikufa. Unajua nini hii imekuja kuonekana hivi? Kulikuwa na mpango mbaya sana wa watu wa Chepkitale. Wakati walikuja kwa public participation, si tukasema tuna primary schools kule nyumbani, hatuna secondary school. So we prioritize a secondary school kuliko hospitali na mambo ingine, ndio ikade 100% transition ya watoto wetu. Kwa sababu ya moyo mbaya wakasema hatutaki, hatutakubaliana na vile tumesema public participation kule Chepkitale. Wakalia hiyo maneno mpaka to today, ile allocations ya Chepkitale isipokuwa wamekuza 5 million as per now, lakini ingine hiyo 10 million is standing somewhere na wanapanga sijui ipitie pande gani, lakini milango zote zimefungwa. So ndio kusudi tukakwenda sutukia, kumbe the whole Mount Elgon sub county ndio iko at a mess na Kopsiro. Ndio sasa Mungu ametuleta sisi mpaka hapa tumekutana. Hii ni vita ile inatakikana sasa, a lot of diversity. Wewe lazima uwe na rafiki ule adui yangu, ndio utapata maneno mingi. Unajua marafiki wakiwa wenyewe hao wanapata maneno nyingi. So when you are my friend but your friend is not necessarily my friend, hapo ndio tutasurvive. So unaona ule rafiki ya rafiki ila adui yako, rafiki ya rafiki yako ndio atakwambia mambo fulani, so we can go kicking hard. So ile kitu mimi nataka niseme, tafadhalini tufanye kazi hii haraka iwezekanavyo. Kama ni kwenda kwa DPCC wiki isipite, kama ni kuandika petition, tuseme kwamba hakuna pesa ya phase 2 itakuwa disbanded, yani itolewa hadi inaenda kwa as equalization fund to the same same areas identified and allocated areas kabla hawaja clear phase 1 allocations in the same. Hiyo ndio msimamo yetu, hatutaki pesa ingine mpaka tumalize pesa ya phase 1 mpaka to the last cent, na tukubaliane sisi wote kama jamii ama wale areas tulikuwa tumekuwa identify kwamba phase 2 cash be disbanded, na kama ni kutolewa sasa phase 2, wakati itakuwa natolewa, tunataka custodian tofauti. Hatutaki these two governments. If it is from the donor, then direct to the project. Unaona? To the committee. We don't want these other roadblocks are along the road. Yani hii vitu itoke kwa donor direct to the committee of the people. Hiyo ndio itakuwa security ya hii pesa, na hatutakuwa na mng'ong'ono, hatutakuwa na kupigana, hatutakuwa na matembezi. You know people are not sleeping now. Unajua kuambia you represent people's problem. Unajua ukiambia wewe ndio unatetea shida ya watu na wewe ni mwanadamu, you see you can get tired na unasema hapana. Lakini nashukuru nani, hata tangu mimi na uwe na huyu mtu Jebiu, Nafikiria mimi bado ni ule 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 Murunga. I've not changed kwa sababu mimi naona afadhali nikufe nisione mtu anachukua kitu ya mtu kiholela hivyo. So thank you very much, and I believe God actually built a lot of hope and strength to the youth. Wala watu wanakuwa sasa, msikae kando, kaa barabara katikati, kama lori inapita wewe na wewe pita na you know if you ukiepa maneno mingi inapita. So come up and show yourself that you have a right to be seen, to be heard, and maybe to be given your right. Thank you very much, and may God bless you.
Kidogo ili Chris awazungumze. Ningependa kwanza kutoa shukurani kwa kamati wote. Jambo lingine ni kwamba kulingana na hizi vile tumeweza kuona na tumepeana ujumbe mahali hapa, tunatazama kutoka sehemu za mbali, na tunashukuru wale wandugu ambao wanatutazama kutoka Masaini, na hao ni viongozi kutoka eneo hili, wametuunga mikono. Nashukuru kwa jambo hilo, na wamesema ya kwamba on Tuesday mswada inapelekwa sasa Senate kamilifu kupitia kwao. Kwa hivyo ninashukuru wao ya kwamba mambo yaweze kwenda kwa kazi. So mnapotutazama kutoka sehemu zozote, viongozi kutoka Mlima Elgon, watoto wa Mlima Elgon, simama na sisi kuhakikisha ya kwamba mnatetea fedha za kujenga maeneo yetu. Mungu aweze kuwabariki. Asante.
So kwa sababu tumeongea mengi, si ndio? Na mimi pia nataka kuwashukuru kwa kuja kwenu. Alafu pia ndio tupate way forward, mzee ameguzia way forward yangu pia yenye nilikuwa nafikiria, kwa sababu siku hii ya leo mimi nilikuwa nafikiria ukijaliwa na Mwenyezi Mungu akisich lagok lo, mi age komi nyat, age makostoi, age mang'olole, age ko kiwete, age komiat met. Kiasutan ile akamakikaskei konyek. Kiasutan ile kwa sababu ni baraka ya Mwenyezi Mungu. Yomoche kuchoto iborto lagok chuchu. So kasutan ile besietab ra kamakoiyo government. County Technical Committee nilikuwa nafikiria watakuwa hapa leo kwa sababu hawa ndio walisalisha hizi projects. Yoko out of the projects chokiyae ichek alak ko kikorio konyek, alak ko kiwetenik. Kasutan la makoiyong'is ra yon komwowech kile achek nanun lagok chachek chu. Lakini kwa sababu hawajakuja, sisi hatutasimama kama committee ya jamii, sisi tutasukuma. Wache nipate Chris atoe way forward. Angasut kile akwek jamii tuko pamoja. Yomakeng'etye rayu, wakati utapata mtu yeyote iborchi le kakemite achek rayu na kama committee ya Mount Elgon yote, na tumesema kwamba hatujahusishwa na lazima tufuate kwamba fedha zetu zilienda wapi. Karibu Chris.
Sawa. Kongoi missing. Na wasalimu wote kwa jina la Yesu, eh. Unajua ukiongea mwisho summary, watu wameongea kila kitu mpaka sasa unashindwa utaanzia wapi. Lakini nataka niwashukuru kwanza, niwaambie sheria imewapatia nguvu kama nyinyi wale Project Identification Implementation Committee, nyinyi ndio mko na nguvu na wananchi, inafaa msimama na wananchi. Chenye mimi nataka niseme tu ni kwamba lazima tufuatilie hizi pesa zimeenda wapi, na nilikuwa na pendekezo committee, inafaa tutaandika barua karibu nne hivi. Barua ya kwanza tutaandikia ofisi ya Interior kwa sababu Kodi amekuwa akiongelea maneno ya County Technical Committee ambayo inaongozwa na County Commissioner, na huyo ndio amewekwa hapo ili awasilishe, yeye ndiye anasimamia national government. Ukiangalia CEC wa finance anasimamia county government. So tutaandikia mkubwa wake barua kwa sababu tumemwandikia yeye na hajatujibu. Tutamwandikia mkubwa wake barua, which is the Minister of Interior. Barua ya pili tutaandika kwa wale wanasimamia EACC, yani wale Ethics and Corruption Commission. Tutaandika barua ingine kwa wale Equalisation Fund Board, tuwaambie kwanza, kabla hamjaleta pesa zingine, tunaomba mchunguze hizi ilifanya kazi gani. Ya mwisho tutaandika barua ingine kwa ofisi ya Ombudsman, inaitwa Office of nini, Commission of Administrative Justice, eh. Tutawaandikia hizi barua zote zilikuwa tumewaandikia hawa, tutachukua zote tuweke pamoja, Na tuandike barua ingine tuwapeleke, tuwaambie tunataka information kuhusu hii pesa zote yenye imeingia Mount Elgon yenye ilifaa ifanye kazi, kwa sababu hii county government na ofisi ya commissioner hata imekataa kutupatia taarifa. Tutaandika hiyo barua huko ili hawa waambie watupatie hizo taarifa. Ya mwisho kabisa ni kwamba ile committee tumepewa nguvu na wananchi, nyinyi tushikane. Mimi kwanza si committee, lakini mimi napenda sana mahali kuna mahali tunatetea haki, lakini kwa sababu nyinyi mko, sisi tutasaidiana na nyinyi kuandika hizo barua, tupeleke mahali tutapeleka, tuhakikishe kwamba watu wa Sambocho, watu wa Koshok, watu wa Kaimugul, Sacho, nini mpaka Kaprongo mpaka wapi wapate haki zao. Na pesa ni za umma. Na hii pesa ukiangalia, ukisoma katiba Article 204 ni pesa yenye umepewa kisheria na kisheria, pesa ya kusawazisha maeneo. Ni pesa za kwamba ililetwa kwa sababu tangu tupate uhuru unapata kwamba kuna mahali zilitengwa. Ukiangalia if you two comparisons, ukiangalia kaunti kama Turkana na uangalie Kiambu, unaweza angalia Kiambu kwamba iko na barabara kila mahali, iko na mahospitali kubwa, ziko na mashule makubwa kubwa, ziko na kila kitu, lakini ukiangalia Turkana hazina hizo, haina hiyo uwezo. So wale walitengeneza sheria yetu wakakaa chini wakasema, sasa yes, tunaunda katiba hii, katiba ili tusawazishe hizi maeneo tutafanyaje? Wakasema yes, tutakuwa napatia Turkana pesa ya kaunti milioni 20, lakini kwa hiyo ili ifikie, na tutakuwa napatia pia Kiambu pesa zao, lakini tukiendelea kuwapatia hizi pesa lazima tukwamue Turkana ifikie Kiambu. Tukasemaje? Wakasema watapatia wale wa kupeana ile kaunti ipewe ile mgao wao, lakini juu yake Turkana ipewe pesa inaitwa Equalization Fund. Hiyo pesa sasa ni kuinua Turkana. Hata kama wako na hii pesa ya kaunti, kuna pesa juu yake ili pia ifikie wapi? Kiambu. So wakafuata wakaangalia sasa pia kwa kila kaunti kuna maeneo iko nyuma tena kwa kaunti ukiangalia. Kwa mfano ukichukua kaunti Kanduyi constituency na uangalie Mount Elgon, unaona Kanduyi iko juu kushinda Mount Elgon. So wakasema tutafanyaje? Waka identify Mount Elgon iko chini. Pia kwa hiyo Mount Elgon wakaangalia, hapana, si Mount Elgon yote, kuna mahali iko juu kidogo na kuna mahali imetengwa kidogo. Wakasema mahali imetengwa, kama kutakuwa wanapata mgao ya county, waongezewe mgao ya Equalization Fund ili isawazishe. So na tukipewa hivyo na hiyo pesa haiendi mfululizo, si ati iko kila mwaka, iko na mahali ikifika itakoma. Tumeambia ni miaka 7, lakini ilifaa kuwa miaka 12 ukisoma katiba vizuri, lakini sasa unajua hii ni Kenya, huwezi jua itasimamishwa lini. So na unajua miaka 12 tangu tupate ile new constitution iliisha 2022. Unajua ilicheleweshwa kidogo. So tumepata hii pesa na tutumii vizuri. So ikiisha bado tubaki nyuma. So lazima tukubaliane. So naomba nyinyi wananchi, wale wahisani wote, wale wanapenda maendeleo Mount Elgon, tukubaliane kwamba hii pesa tutafuata, hii pesa tutapewa, na hakuna mtu ako na nguvu mingi kushinda wananchi. Nyinyi ndio kuwa na nguvu mingi. Sheria ukisoma, nyinyi wananchi ndio wako na nguvu. Wale wote wanafanya kwa maofisi, nyinyi ndio mmewapatia hizo nguvu, na hiyo nguvu pia mnasatoa. So kama tumepewa nguvu, si tutumie nguvu tufuate hii pesa. Sasa mimi nawaambia tutafuata hii pesa, tutaandika barua. Committee led by the Tijeni na nani Walter, mlifanya kazi mzuri. Tutaenda kukaa tena chini tuangalie tutaandika hizo barua, which action are we going to take? So I think nyinyi committee mko na group yenu, tutakaa chini keti pamoja tuone vile tutafuatilia hii pesa zetu. Asante.
So asante sana. So tumekubaliana kwamba kwa niaba ya jamii sisi kama kamati tutaandika hizo barua. Unakubali tufanye hivyo? Basi wakabutoetake ketebe bichu kile saa zile any project inafanywa mi documents alake chekimi cheketebe le miano tender documents chebo tuguchu bo ng'o chekibiden wapi mi kito chebore tender register kumi yo keyote opening minutes ya hiyo tender chekiaplan biik ando project ino chu kikeyai keyai ayu ngi pesa chanyetya eka. So manakonech bichoki. So nafikiria tumefanya ya kutosha. Hata mi wakati nye kechora nebo diagrams ako maps chekimwoe le kakeita beek ayu kechoran bo tuguk cheu choto cho iketebe bicho makoborwech. Alafu ya mwisho Kiketeben bole ara contractors che kiye tuguchu kobo ng'o? Mana kimwoe. Kikelipan bo ng'o? Manying yo kayai chito kazi yo kelipane. Na hizo document zote are public. Tuguk mbona chekale keunye kisenge oli ni vitu ya mwananchi yeyote ana haki ya kuangalia, lakini hawa watu hawakutupea. So mi nataka kuwashukuru kwamba vile tumekubaliana sisi kama kamati tutaenda mbele na tutaandika hizo barua yenye mwenzangu amesema. Angu matakiketukei kama kutahitaji na jambo lolote, kama ni mkutano, bado tutarudi hapa hapa. Tunakubaliana na hiyo?
Yeah.
So kekashine buch kunyotle, wacha tufate hivyo mpaka mwisho, tupate fedha zetu, ni haki yetu. Hatujataka kuchukua kitu ambaye si haki yetu. So mi nataka niwarudishie shukurani sana kwa kuja hapa, na sisi kama kamati tutawatetea mpaka mwisho. Asanteni sana na Mungu awabariki. So in case if there is anything specific, maybe after this mnaweza uliza hiyo.
Wacha tufunge kwa maombi. Tunafunga kwa maombi.
Lazima kele press.
Baba wetu katika jina